Ndugu waandishi wa habari, awali ya yote nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu mtukufu, muumba mbingu na ardhi, kwa kutuwezesha kukutana asubuhi hii sote tukiwa salama. Aidha, niwashukuru nyinyi waandishi wa habari pamoja na vyombo vyenu vya habari mnavyoviwakilisha kwa kazi kubwa mnayoifanya ya kuwapasha wananchi yanayoendelea katika harakati za kampeni kuelekea uchaguzi mkuu wa tarehe 28 Oktoba 2020. Ndugu waandishi wa habari, tukiwa tumebaki na siku 7 tu kabla ya uchaguzi mkuu wa tarehe 28 Oktoba 2020, ambapo wananchi watapata fursa nyingine ya kuchagua rais wa Jamhuri ya Muungano wanayemtaka, wabunge na madiwani kwa upande wa Jamhuri ya Muungano, na kwa upande wa Zanzibar pia Wazanzibari watachagua rais wa Zanzibar, wawakilishi na madiwani. Ndugu waandishi wa habari, mimi kwa kweli niseme nasikitika sana kwa aliyozungumza ndugu yangu Membe jana. Ndugu waandishi, chama chetu cha ACT Wazalendo kupitia mkutano mkuu wa taifa uliamua kwamba tunataka mabadiliko katika nchi yetu, na kama vyama makini havitashirikiana itakuwa ni vigumu kuiondoa CCM. Kwa hivyo mkutano mkuu wa taifa ukatoa madaraka kwa halmashauri kuu, kamati kuu na kamati ya uongozi kuhakikisha kwamba ACT inafanya kila juhudi ili kuhakikisha kwamba tunashirikiana na wenzetu katika vyama ambavyo nasema ni makini. Na niwaambieni, ndugu Membe alipokuja kwenye chama chetu tulimwambia mapema kabisa, tulimwambia kabisa kabisa kwamba maamuzi ya mkutano mkuu ni kwamba tushirikiane na vyama vingine. Je, mwenzetu, unachukua nafasi hii, tukiamua kushirikiana na vyama vingine utakubali? Akasema naam, nitakubali. Sasa ndugu Membe asema ataendelea na kampeni. Hebu niambieni kwenye ukweli, mmeona kampeni ya Membe nyie? Mmeona nyie kampeni ya Membe? Mmeona? Na mimi ni kweli. Sasa naambieni kwamba baada ya kuona kwamba kampeni zimekwenda kwa takriban wiki moja na nusu, hatuoni kampeni zetu zimesuasua, na kwa kweli zimesuasua tangu wakati wa kutafuta wadhamini wa mgombea urais. Tukakutana kama viongozi, ilikutana tukashauriana, na Membe akiwepo. Membe alikuwepo, yeye ni mjumbe wa kamati ya uongozi kwa sababu ni mshauri mkuu wa chama, alikuwepo. Tukashauriana kusema hivyo hivyo kwamba jamani, kampeni zetu mgombea wetu haonekani, yaani ni afadhali mzee wa ubwabwa anaonekana kuliko mgombea wetu. Tukashauriana na Membe yupo, na Membe akatoa tarehe mwenyewe akasema ikifika tarehe fulani kama sijaanza kampeni basi ni afadhali nakubali tumunge mkono Lissu. Yeye mwenyewe tumunge mkono nani? Lissu. Kwa hivyo kamati ya uongozi kwa kauli moja including Membe kwa kubaliana tumunge mkono nani? Lissu. Sasa alilosema kiongozi wa chama, nataka niwaambie kiongozi wa chama ndio msemaji mkuu wa chama. Kiongozi mkuu wa chama ndugu Zitto Kabwe Hakusema matashi yake, kazungumzia maamuzi ya chama katika kikao halali cha chama. Nasikitisha leo mjumbe wa kamati hiyo hiyo leo anakuja kukana hilo. Nasikitika sana. Ana dhamira gani? Ana dhamira gani? Kwa hivyo mimi kama ndo mwenyekiti wa chama, na moja katika majukumu yangu ni kusimamia maamuzi ya vikao vya chama. Kwa hivyo maamuzi yanatolewa na vikao hivyo, jukumu la kuonesha kwamba yanatekelezwa ni mimi. Kwa hivyo kikao cha juu kabisa kishaongoza kwamba tushirikiane na wenzetu. Tushirikiane na wenzetu. Sasa mimi ni lazima nisimamie. Na tunasema tumwangalie katika vyama ambavyo tunashirikiana navyo, vile ambavyo ni makini, mgombea yupi anaonekana atamshinda Magufuli? Hebu niambieni katika wagombea wote waliopo, kama mtakuwa fair, nani mwenye uwezekano wa kumshinda Magufuli? Ni Lissu. Ni Lissu. Tuwe kweli kwa nafsi zetu. Kwa hivyo nasema aliyosema ndugu Zitto si lake, nilosema mimi si langu, ni maamuzi rasmi ya chama. Na mimi niwaombe wanachama wenzangu kwamba haya ni maamuzi halali na lazima tufikirie discipline, nidhamu, kwamba moja katika wajibu wa mwanachama ni kuheshimu maamuzi halali ya vikao halali vya chama. Kwa hivyo naomba wanachama wote wa ACT, sio kwamba hatumpendi Membe, lakini kashindwa. Mimi namchallenge afanye hizo kampeni zake, tuone. Tuone. Tuone hizo kampeni zake ziko wapi. Basi nia yake ni kuwachanganya Watanzania tu. Lakini msimamo wa ACT Wazalendo ni kwamba mgombea anaelekea kushinda ni ndugu Tundu Lissu.